Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Harmonize huenda akaenda Mtwara kwenye Wasafi Festival na akaungana na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hiyo itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kupanda jukwaa moja na Diamond kwenye Wasafi Festival pale Nangwanda sijaona. Wewe unaizungumziaje?
Kwa sababu Harmonize anafahamika, amepata sapoti kwa nani, amesogezwa na nani. Mimi nishaiona show ya Harmonize anafungwa kiatu na Mr. Kitolondo. Wakati huo kuna baba zetu hapa hawajawahi hata kuwafunga viatu watoto wao wa kuwazaa. Hayo ni mapenzi mapana, lazima akumbuke yale ili tuishi katika mazingira mazuri. Nilipenda atangulie yeye Harmonize. Mr. Kitolondo hajafika, basi Harmonize amefagia barabara za Mtwara maana za kwake, amewaomba mabibi na mabwana, ameenda kwa wazee amewaomba, anaingia Mr. Kitolondo kwa amani. Yaani Mr. Kitolondo aingie Mtwara hata nzi asimng'ate, hata kumbikumbi asimng'ate, hata mtu asimdhuru. Kwa heshima itoke kwa Harmonize ambaye ni Mmakonde ambaye amemsapoti. Mbona hakusapotiwa na Wamakonde wenzie? Kuna msanii gani amesapotiwa na Wamakonde wenzie? Tongolanga ametoka kimpango wake, Pasha ametoka kimpango wake. Ningemshauri hata Mr. Kitolondo, hata akimchukua Pasha, mzee wa Niso, mtoto wa mjini, anajaza watu na anaziba hilo pengo. Yeye asimfanye kwamba kumtumia kwa sababu ya Mtwara, kwa sababu yeye ndo mtu fulani. Hapana, hataki akae pale, ila tunachokiangalia sio kwamba yeye Mr. Kitolondo akienda kwenye show hatajaza watu, atajaza, atapata, ila tunaboresha eneo husika. Wewe haiwezekani hapa Mheshimiwa Rais anapokea rais mgeni kutoka Ubelgiji, alafu Mheshimiwa Rais ambaye ndo mgeni rasmi hayupo, unampokea wewe mpaka anakuja eneo lako husika hayupo. Kweli shughuli itafana, lakini kiukweli ilipendeza Mheshimiwa Rais ampokee rais mwenzie, au sio? Ndio hivyo jamani. Kwa hiyo ina maana asipokuwepo yeye basi awepo hata mtu mwingine wa kuubeba mkoa. Tunaangalia namna sasa ya kuburudisha watu. Ndio maana nilipenda kauli ya Mr. Kitolondo alokasema mwenyewe kwamba hapa naongea kama manager, siongei kama msanii. Maana kama manager alikuwa tayari kwenye segment nyingine ya kuburudisha watu na kujenga nchi iwe katika amani, furaha na burudani na upendo. Hakutaka kumuonyesha mmoja mmoja, hapana, amedabo. Issue iko hivyo. Yaani ninachokiona mimi ndicho hicho. Kwa hiyo ni kweli nakubaliana na Baba Levo, atajaza Mr. Kitolondo, ni mtu wa watu. Na isitoshe mkoa anaoenda ndo nilozaliwa mimi, Mr. Burudani Master. Yaani ni mkoa ambao watu wanapenda kujipanga, watu wanapenda burudani, watu wanaendesha amani, watu wanaishi namna gani, yani ambavyo hata yeye hajui watu wanavyoishi watu wa Mtwara kama ninavyojua mimi. Lakini namwambia aende, atajaza, ila atafute nakshi ya nyumbani.
Wasanii wa nyumbani wawepo pale.
Hata akiwa mmoja, hata akiwa muigizaji, hata akiwa dada yangu Tabu Mtingita, hata akiwa nani, amtafute mtu ambaye ana saini ya mkoa wa Mtwara ili awe mgeni wa kumkaribisha yeye.
Na Zedianto wale.
Lakini wote hao wako wengi tu, wako wengi hapo hapo penyewe akifika kuna wasanii kibao, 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 kibao. Anaweza kapata hapa hapa Dar es Salaam kuna wasanii wa huko, waigizaji, waimbaji, achukue saini moja aweke ikaonekana inafagia uwanja. Kwamba bwana, mgeni wetu tumpokee kwa mapenzi mapana, maisha mengine endelee. Sio lazima awe yeye, kwa sababu miaka 10, 7, 8 ya huyo Makonde kwenye mziki huu ni miaka michache kuliko mziki huu ulivyoanza kutamba Mtwara. Yeye anatoka tayari Mtwara inamiliki vyombo vya habari, redio na kadhalika, zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Kwa maana yake tayari yule mkoa ni wa kiburudani na wa kimaendeleo. Yeye amekuja kukaa kwenye maendeleo na ndio maana amefikia pale. Kwa hiyo asionekane kama yeye ni chachu ya maendeleo. Maendeleo yapo kutokana na mazingira yaliyopo. Watu waendeleze na jambo lao. Ni kweli Mr. Kitolondo atapata watu kwa sababu ule mkoa ni wa kiburudani. Hata ende Piko leo wa Kikongwe, Mtwara anajaza. Aende kakangu bwana Misosi, Mtwara anajaza.
Piko.
Yaani Mtwara ukienda tu mwanangu unajaza, uwe na upendo wa amani, furaha na burudani, utangaze amani ya nchi. Watu wajue tunapoenda tunaenda kuburudika. Unajaza watu. Nataka niwapeleke nyie PTV alafu mtaona mtakavyojaza watu.
Pale Nangwanda.
Kwani nyie si mmejaza watu mpaka mitandaoni huko kwa sababu ya mtoto wa Mtwara? Sasa nikikupeleka hapo Nangwanda wewe uendi na TV, uendi na redio, ikienda jina tu PTV unajaza watu. Hiyo ndo Mtwara bwana. Haturudigi nyuma, tuko mbele mbele.
Kwa hiyo ulitamani Harmonize awe ndo anampokea pale Diamond Nangwanda.
Ningependa hilo kwa heshima ya nyumbani. Ningependa hilo.
Harmonize akampokea Diamond.
Kabla hajafika Mr. Kitolondo, yeye alitakiwa afike kwa sababu hakuna atakayemuonyesha kumuona mjinga Harmonize, kwa sababu Harmonize anafahamika, amepata sapoti kwa nani, amesogezwa na nani. Akienda Mtwara Harmonize hii show mimi naenda, kwa sababu mimi mwenyewe nasimamisha kijiji vile vile hiyo Mtwara unaisikia. Yaani hiyo Nangwanda mwenyewe najaza. Akienda Harmonize kwenye Wasafi Festival Mtwara, mimi naenda, niko hapa. Naondoka na utaniona kwenye show. Alafu ndo utajua kwamba mimi nani hapo Mtwara.
Nani mkali?
Yaani ndo utajua hapo Mtwara mimi. Akienda Makonde, mimi naenda Mtwara. Niko hapa, Kariakoo hapa. Akienda naenda. Mashabiki zangu kibao wamemisi vitu kibao na wananihitaji nionyeshe vitu kibao.
Hebu imba ngoma moja tukusikie.
Nimbe ngoma ya Harmonize au?
Ya kwako.
Sina ngoma yangu ya kuimba hapa. Waambie waingie mtandaoni waandike Rahimu Kibega, kazi wataziona. Iwe YouTube, Instagram, sehemu yote Rahimu Kibega wataona kazi. Alafu pia siku hiyo akienda yeye, nitawaambia mashabiki ambao wanataka kuniona mimi waje wanione hapo Nangwanda wakati yeye yupo. Lakini asipoenda yeye siendi, nataka aende yeye. Ndo nipo na mimi nije hapo hapo. Naamini PTV pia mtakuwepo Mtwara na tutakuwa wote. Lakini akienda nani? Makonde. Akienda WCB show Wasafi Festival, mimi niko Mtwara nyumbani, uniambie lolote. Nimezaliwa Mtwara mjini, Ligula hospitali, mtoto wa mjini, nimesoma pale, jina langu kubwa na watu naishi nao na nina familia. Uniambie lolote, ulipolala wewe ndo ninapoamkia hapo hapo. Akienda tu mimi nipo.
Mwanzoni Harmonize alisema kwamba hawezi kufika Mtwara kwenye show ya Wasafi Festival, lakini baadaye Harmonize akageuza kibao kwamba nitakuwepo. Unadhani kwa nini mara ya kwanza Harmonize alikataa kwamba siwezi kushiriki ama kwenda kwenye Wasafi Festival?
Sababu zao binafsi siwezi kuzizungumzia kiundani. Hiyo ni sababu yake binafsi, siwezi kuizungumzia. Ila tuangalie baada ya tukio kufanyika, unifuate tena uniulize, alafu nitapata majibu ya hilo, kwa sababu huo ni ubinafsi wa mtu. Siwezi kuzungumzia uko kwenye roho yake. Ila likienda hilo tukio limefanyika, nifuate, nitakwambia. Ila kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia hilo. Ila nilichokizungumza mwanzo nimekuambia, kama utakuwa unanielewa kwa makini, ni kwamba akienda Makonde WCB Festival Wasafi Mtwara, na mimi niko Mtwara na nyinyi mtakuwepo, tutazungumza hapo hapo na mtaona kitakachoendelea. Ila asipoenda yeye, mimi siendi, mtakuja kunioji hapa hapa Kariakoo tena, afu nitawaambia kwa nini nilizungumza vile.
Wengi wanasema kwamba Harmonize ni muongo, hawezi kushiriki Wasafi Festival.
Hayo majibu utayapata wewe baada ya tukio. Ndio maana nikasema sasa hivi sizungumzii ubinafsi wa mtu, ila nimekuwa unaona watu wanasema hawezi kwenda. Angalia ya kwangu nilokuambia kwamba akienda yeye na mimi naenda, kwa maana niko tayari kugharamia nauli, kugharamia kiingilio, kumlipa mtu yoyote, kulipa sehemu yote, ili mradi nifike hapo nihudhurie, usinisimulie, nimuone, je, ameenda, na kama ameenda amefanya nini, amelipwa bei gani, kilichompeleka cha thamani ni kipi, na wakati alishamaliza maneno.
Pale airport eh?
Utajua wewe, hilo nalisema wewe la airport. Mimi sijui.
Mambo yanishike mkono hayo.
Mimi sijui. Mimi sijui. Wengine si waliambiwa huko wajibebe bebe. Akawajibebe bebe mpaka leo anashindwa kujibeba. Kwa hiyo mimi hayo sijui.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.